Crazy Rocket now available on PMBet.
Okay. Vipi Ray? Dube hapa alipofika tunaweza kuanza sasa kumweka. Niliona kuna mtu leo amesema kuna uwezekano wa Dube akawa top scorer kwa msimu huu.
Sijawahi kuwa muumini wa kumfananisha mtu na mtu, kwa sababu huwa naamini kila mtu ana utofauti wake na ana upekee wake ambao mwingine hana, regardless ya talent ambayo uko nayo ama kile kitu ambacho unatoa. Lakini nimewahi kuwa muumini sana wa talent ambayo yuko nayo Prince Mpumelelo Dube. Sijawahi kuwa na question na kwamba pale kuna mchezaji. Nilisema hii kauli wakati ana struggle na nitaendelea kusema. Dube, hakuna striker anayecheza ligi kuu ya Tanzania anayemgusa Dube kwa uwezo.
Okay.
Hakuna kwa sasa, hakuna anayejaribu kumgusa. Inawezekana kuna watu ambao wamemzidi namba kwa sasa, lakini Dube by far amewaacha mbali sana. By far, yani kuna distance kubwa kabisa unaiona. Kama utaki nipe mmoja mmoja tuanze kumcompare. Lakini mimi binafsi naamini Dube kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa sasa yeye ndo top top striker kuliko wote, regardless numbers kuwa nyuma. Lakini pia Justa, huo top striker wa Prince Mpumelelo Dube, kwa nini anakuwa top striker kuliko watu wote hawa? Dube sio mtu wa nginja nginja. Dube ni mtu ambaye ana silaha kubwa kwenye mpira wa miguu ambayo inaitwa positioning. Yaani anajua inatakiwa niwe wapi kwa wakati gani. Na ndo maana mara nyingi wewe utaweza ukasema Dube anafunga magoli rahisi, lakini hamna kazi ngumu kama kufanya kitu rahisi Justa. Kuna muda utataka kucomplicate, utataka kufanya nini, lakini ile kazi ambayo inaonekana rahisi kwenye macho ya damu na nyama, kwa yeye ni anticipation ambayo anafanya kwamba huyu center back atafanya hichi, huyu atafanya hichi, kwa hiyo mimi natakiwa nifanye hichi ili niwafunge. Ile ni calculation ambayo anafanya yeye kwenye kichwa chake. Na ndio maana magoli mengi ya Dube unasema huyu beki atakiwa kufanya hichi, atakiwa kufanya hichi, lakini yeye hicho kitu tayari alikuwa amesha calculate kichwani kwamba huyu ataenda hivi, mimi nitamdanganya hivi, mimi nitafunga hichi. Silaha ya mfungaji yoyote duniani Justa, positioning. Yaani unatakiwa uweze kuwaadaa wale watu ambao wanataka wewe usifunge, kwa sababu kuna watu zaidi ya watatu mpaka wanne au watano wanataka wewe usifunge, ila wewe upo mmoja unataka ufunge. Kwa hiyo unatakiwa very good kichwani ili uweze kuwaadaa, na hicho ndio kitu ambacho Prince anawashinda mastriker wengi. Juzi tu watu wametoka kulia na positioning ya Lionel Ateba, na watu wakalia hadi na fiziki yake.
Kanenepa.
Mukwala pia vivyo hivyo. Nani striker gani mwingine? Dube ni mkompare na Mwalimu? No. Rupia? No. Yani bado, yani ndio maana nakwambia kwa hao wote ambao wanaanza, Prince Mpumelelo Dube Tanzania by far ndo top striker.
At his peak Dube na Mayele at his peak.
Different type of players. Ni watu wa tofauti.
Ukiambiwa mchukue mmoja kwenda nao kwenye timu yako.
Unajua Mayele, sijui labda Juma atanikumbusha kwa sababu pia naye anaangalia mpira. Sijawahi kukumbuka goli ambalo Prince alianza nalo yeye kwenye zone ya kwenye nusu yao mpaka kwenye nusu ya mpinzani na akafunga. Akafanya dribble past wachezaji wawili watatu na akascore. Sikumbuki, inawezekana lipo lakini mimi sikumbuki kuliona. Lakini Fisto amefanya hivyo mara nyingi, mara kadhaa. Tena hata kwenye kombe la shirikisho Marumo Gallants kafanya.
Dhidi ya Marumo.
Ligi kuu hapa alikuwa anapepesa mabeki, anachukua watatu, anaondoka nao, anaenda anafunga. Hicho kitu ambacho Mayele kamzidi Dube. Lakini kwenye positioning Dube is good, very good.
Okay.
Lakini kwenye goli ambalo kutegemea linafungwa, yani Mayele anaweza kukupa goli out of nothing. Yani nusu nafasi ama robo nafasi Mayele anaweza kaigeuza kuwa nafasi. Kwa hiyo unaweza kuona ni wachezaji ambao kila mtu ana attributes. Kuna hichi huyu kamzidi huyu, huyu kamzidi huyu, lakini tuwa enjoy tu, tusiwafananishe kwa sababu kila mtu anafanya mema kwa wakati wake.
Okay.
Yep.